Kuanzia viungo, mabeki mpaka magolikipa na wafungaji.
Sasa hivi pale kuna msasa.
Sasa namba 40.
Raha msasa.
Ndio.
Unafumba hivi. Niache kidogo. Niache kidogo.
Niache kidogo. Sasa utaona huruma, unaona aibu.
Msasa uangalie hivi. Wewe una aibu.
Kwa hiyo nataka kuniambia hivi
Hivi pale yule mfano yule pale yule ungemuondoa yule. Yule anaondoka yule. Wewe ungemuondoa yule. Yule ungemuondoa yule.
asingemuona.
Mwanao yule. Sasa yule ungemuondoa yule.
Mwana yule mwanangu.
Na yule mwingine yule. Na yule unaondoa.
Wale wanangu sasa unajua.
Sasa bila ni ha. Niache.
Sepa.
Niache.
Na akinipigia simu naambia unajua mimi sijakuwepo.
Au unaambia simu niliacha ndani.
Simu niliacha ndani, sikuwepo kabisa. Kwa hiyo amekwambia wewe utarudi msimu gani? Lazima nimnani pale. Kwambia kwa hiyo lazima nimliwaze.
Ndio mliwaze. Ndio unajua wewe roho mbaya tu.
Ila Yanga trip hii tunatakiwa akigusa msimu ujao. Zilikuwa mbili, Kibu Dennis na Henock Inonga Baka. Msimu ujao inatakiwa tuwapige kama wiki ili wawe na akili.
Sisi wale mwakani wanateseka sana. Sana.
Ndio.
Sana wanateseka sana. Na hii no doubt.
Nikumegee tu Nabi out.
Nabi sasa hapo mguse mengine. President
Ndio. Da.
na kocha
Ndio.
vya umana.
Ndio, nimesikia mmoja anafunika mmoja anafunika.
President afuate utaratibu wa timu.
Na hata yule ambaye alikuwa naye anampiga picha Nabi ni mtu kutoka,
Kwa sasa Nabi kamua.
nimeambiwa mpaka tangu
Na siku ile alifokewa siku ile Nabi, alifokewa Nabi siku ile. Na Fei. Mnauza mechi. Mechi.
Fei.
Fei akaiweka. Fei alipoiweka siku ile, Fei alifunga sisi ujue. Ile goli la mbali.
Nakumbuka hivi namba gani?
Baada ya hapo Fei akaamua kushabikia kama mbwa.
Mnaniambia nauza mechi, nauza nini?
Yaani maana yake mbwa hana mwenyewe nitakula tu. Mimi hapa naondoka tena, sikai tena hapa. Fei huyo. Wale toruka.
Wale
Toruka.
sasa ndio
Kichwa cha habari. Ubwabwa muondoa Fei.
ubwabwa.
Wamuondoa Fei.
Sasa kama ubwabwa muondoa Fei Tanga ni
Mama mtu mzima yeye akatumia akili. Kaona anawalika.
ndio.
Nikishawalika na ubwabwa. Duniani hakuna wali wa bure.
Anasikia kule Tanga.
Hakuna wali wa bure duniani.
Tanga kule alipata mtoto kule. Mahaba ya muondoa Nabi. Nimeambia yule alokuwa naye kumbe bwana ni mtu ni scout kutoka Mamelodi sijui huko chini. Kwa hiyo kaja moja kwa moja akamwambia chukua simu ni rekodi. Tunaondoka.
Yule mwanae.
Mwanae.
Mwanae yule. Yule mwanae.
Sasa nimeambiwa kuna mtu alikuwepo pale kwamba ndo alikuwa
Wengi pale. Tayari yule. Hata wakishaomba sana watu.
Nabi anaondoka Yanga unaiona wapi?
Nabi Mayele wanaondoka. Sasa alimekana Mo nadhani wanaangalia. Tukawachukua Nabi kama msaidizi huko wa Brazil.
Au sio? Kwa hiyo Mgunda, Robertinho,
Nabi.
mbona itakuwa balaa?
International timu zote zina makocha wengi ndio zinachukua makombe. Kuna timu moja ina kocha 6. Yaani pale ingie nani? Unajua unapoangalia wewe uwanja huu, uwe unaangalia upande huu. Kwamba pale ile namba 2 winga ile inakimbiza sana. Toa ile 2 ingiza mtu fulani.
Sasa
Mwanzo akiwa sawa ni kweli. Inuka Sako.
kuna tetesi zinasema kwamba Sako bwana mnyama inamwacha.
Niko pale. Pale.
TFF bwana ametoa tuzo. Story ambayo inapasua vichwa vya watu wengi ni kwamba Dickson Job, Enock Inonga Baka.
Unaonaje?
Mimi sielewi kwa sababu naona Dickson Job, Enock Inonga Baka. Nani ni bora? TFF amesema Job ni bora. Wewe unakubaliana kweli?
Unakwenda Mbeya na basi na ndege.
Na ndege.
Wewe ni vitu viko wazi kaka. Sasa Inonga ndege tena pakashana basi tena.
Kwa hiyo kumbe Mbeya hapa shilingi 60,000 alafu ukipanda ndege kama 600,000.
Unaulizwa. Jamani kuna safari ya Mbeya hapa. Unapanda basi au ndege?
Ndege.
Sasa
Eh bana, mimi ngoja ni
kuna vitu huwezi kulinganisha.
sawa.
Nani wasema?
Inonga Baka Varane
Ana nani?
Dickson Job.
DJ Manyao touches, baby.
Yaani Mbagala na International.
Inonga Baka anakukaba, anakubaka.
Anakaba kama anaua.
Hatari wewe. Inonga kapiga free header, unaambiwa watu 7 Mbagala wamezimia.
Frieda
Simba goli la mapema mile. Watu wamezimia.
watu 7.
Watu wamezimia. Tena hao waliobeti. Walitia beti ya Simba atakufa 4 bila. Kwa sababu kile kikosi cha Simba kilikuwa ni chepesi.
Ndio.
Kipa nani alikuwa?
Kipa alikuwa Ari Salim.
Sasa
Kwa sasa kama hiyo alizi
hii timu hapa leo. Kwa sasa Inonga mapema tu.
kama mguu. Kama mguu vile.
Umeua, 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 umeua Inonga. Hawajakaa sawa. Kaka anasema anaweza kaambiwa 100, kumbe mchezaji ni wa 50.
Ndio. Ndio.
Kaka anaongea tajiri.
Si ndio wale ndio ile management ya Azam. Ndio ile management ya Azam.
Anaongea tajiri.
Ndio ile management ya Azam.
Sasa
Ndio.
pale kwako msafisha, kwa sababu useme yule wakati hivi vile vinne vinakuangalia.
Kaka, mimi usafi unaanzia msimu huu.
Msimu sasa.
Msimu huu kaka, usafi unaanza.
Hapo ndo pamoja sasa.
Safisha safisha ile nakwambia ile, yani pale nakwambia piga msasa, safisha pendezesha Simba.
Pendezesha.
Yaani kipindi tunasafisha na kupendezesha Dar es Salaam, Tajiri Mo tunataka safisha pendezesha mnyama.
Mimi bana niweke wazi.
Ndio.
Nilipata bahati ya kuongea na tajiri.
Ndio.
Niongea na Mo.
Ndio.
Niongea na Yusuf Bakhresa.
Ndio.
Mwaka juzi mimi nilifaulu kitu kimoja.
Ndio.
Na Yusuf Bakhresa.
Ndio.
Hakikisha kila mchezaji anasajiliwa. Swala la kupatana, discount,
Ndio. Ndio.
pesa ya kulipwa, wewe ujue.
Ndio.
Na kweli nashukuru Mungu.
Mimi ni kwa
Alifuata hicho kitu. Na juzi umeona kwa bosi mwenyewe pale yupo. Alikuwa aendage. Bosi alikuwa hapendi picha. Nikamwambia bosi, bora upigwe picha lakini hela kuiona.
fika ushuhudia.
Kwa Mo sasa. Mo.
Ndio.
Mimi leo tunamshauri Mo.
Ndio.
Naanza na wewe.
Tajiri Mo, twende sawa. Tajiri Mo, hakikisha mteja akisajiliwa uwepo na ushuhudi mpata kila kitu ushuhudie mwenyewe.
Hakikisha mchezaji akisajiliwa uwepo, patane, discount ziwepo, ushuhudie mwenyewe.
Tajiri Mo, hakikisha mchezaji akisajiliwa uwepo, kama kuna discount
Limo kisha mchezaji akisajiliwa uwepo, discount, sikupatana, kila kitu uone,
vyote uone. Unaruhusiwa kukataa picha, lakini wewe mwenyewe uwe.
uwepo, ili baadaye tajiri tukuulize wewe.
Unajua kuna tukuulize wewe. Kwa sababu sasa hivi nasema Mo haweki hela, sio afanya nini.
Tajiri usiseme oh sijui gacha sijui
Kumbe mzigo anatoa. Watu wanafanya
kwa Mo wewe mwenyewe ili mwakani sasa Mo tuache kidogo. Kwa mzigo ulioweka huu na watu hawa wametufelisha, lakini Mo kwa mzigo umeweka
tajiri, ngoja. Kwa sababu tajiri mimi nimekutana naye, amenihakikishia, ameniambia Laxy, kuna watu huyu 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 na huyu. Mimi sidaiwi. Mimi nalipa mzigo, lakini hawachezi.
Mimi kwa mtu mmoja jana aliniambia ni mkubwa sana, akaniambia Issa, sisi msimu huu hatukuwa serious.
Ndio. Kweli.
Nikamwambia hatukuwa serious kwa sababu gani? Akasema unataka kujua sisi hatukuwa serious.
Ndio.
Kwanza kabisa upande wa jezi, huwezi kutoa jezi pisi 100 msimu wako 10,000 na
Jezi hatukosi. Kweli. Ni watu Simba kwa 10,000 unatoa jezi pisi 100 Simba kwa 10,000.
hatukuwa serious kweli. Hapo tu akanibala. Nikamwambia asante kaka.
Na uzuri wake mimi ninachoshukuru kwamba aliongea wewe na yeye. Ilikuwa private.
Kwa hiyo mimi nikawa kweli bana.
Toa jezi 100.
Sababu mimi mwenyewe jezi kwa taabu na ninatoa hela.
Kaka wewe umeiona jezi yangu? Usimeiona. Usimeiona. Mimi niseme tu msimu huu
Watu waweke hela kwanza. Waweke hela ya jezi. Jezi ya Simba ni kali sana. Alochukua jezi ni international wa kuuza nguo.
ndio.
TFF nao wana roho. TFF wanakula, wanapumua. Swala la kukosea si kitu cha kawaida. Ni wazee wetu, usihagi wale.
Bwana huyu ni Issa.
Za ndani kabisa.
Ndio.
Huwezi kumpea Inonga na upuuzi wote hapa Bongo.
Ndio pesa.
Na hilo muongee tu kabisa.
Bwana Issa, tumalize tu hapa, tumalize kwa sababu mambo yameshakuwa mengi. Una nini cha kuambia mashabiki wa Simba kuelekea msimu ujao?
Mashabiki wa Simba, nawaambia wakae kwa kutulia.
Mike hapa.
Jezi ya msimu ujao Ni bonge la jezi. Nipata bahati ya kushuhudia kidogo sana. Bonge la jezi. Hakuna rangi nzuri zinazopangika kwa utaratibu na sheria kama rangi nyekundu. Hakuna rangi ngumu kuipanga kama rangi ya utopolo. Wewe ukipewa rangi ya utopolo hata ukae wiki 4 haipangiki. Yaani kila ukiweka hivi kisamvu, ukirudisha hivi, ukirudisha hivi kwa mbali uitie plane CCM. Ndio umeweza hapo. Ukitia plane. Hapo ni TNT kwa moyo mmoja. Umeona? Lakini sisi kama wana Simba nakushauri ndugu yangu, tia 100 100, 200 yako. Jezi ya Simba ni ya moto. Haifanani, haitofanana na jezi nyingine yoyote. Bonge la jezi.
Tuweki magorofa huko tena, kuna maramani, kuna mabuibui.
Bonge la jezi.
Bonge la
Bonge la jezi.
Bwana, huyo ni Issa Azam, mimi ni Laxy. Endelea kufuatilia Laxy TV na sisi tuko na story ni nyingi, lakini ligi ndio imeisha kwa staili hiyo na sisi ndio tunamaliza kama hivi. Mimi ni Laxy, Laxy TV YouTube, Laxy Tz Instagram.
Majirani!